Gilly Bonny Online TV.
Gani? Kapata kikombe kiatu bora cha kombe la washindi. Na wamerudia, amerudia kiatu, medali karudi nayo, medali zimejaa kwenye kabati lake nyumbani. Ana medali kama 6. Mwana hii kiatu akichukua, mwana akichukua na kiingia tena kabati linajaa.
Au tumeona mashabiki wa Simba wengi nao wanataka Simba iende Ikulu.
Mungu akitakaye soma mwakani. Mwaka sisi ndio timu moja hapo pekee Simba Sports Club inaanza kuleta vikombe katika nchi. Tutaleta kikombe cha Klabu Bingwa Afrika ama cha shirikisho tukileta sasa, na sisi tunatia tai na Muchachu baba lao siku hiyo atakuwa hapo Ikulu, tunamkabidhi mama kikombe.
Kwa hiyo Mzee Mchachu ilikuuma ulipoona wananchi watani wako Ikulu mule.
Wala haikunuma mwana bwana, haikunuma kabisa. Kwanza mimi nimefurahi, nimempongeza, sinampongeza sana mama. Umeona jinsi mwake kutoka mwanzo, umeona bwana ile motisha alikuwa akitoa mpaka wachezaji wenyewe wa Simba na Yanga walikuwa wanacheza kwa kusema kwamba jitihada zote wamefanya, lakini bahati mbaya Simba tumetolewa kwenye robo finali, Yanga wenzetu wamekwenda katika mpaka wamefika finali, mpaka kwa Ikulu, sio kwa timu ya Simba na Yanga, na timu nyingineyo katika 20 katika ligi zifanye vizuri kama wanavyofanya Simba na Yanga. Umeona bwana,
Yanga wanamaliza mchezo wao kesho kutwa. Tarehe 10 watakuwa na paredi kutokea airport mpaka makao makuu, lakini watapita pale kwenye jengo lenu kuelekea kwao. Watu wanasema ile paredi itakuwa ni zaidi ya mwaka jana.
wache wapite, kwani mwaka jana ilikuwa kushukuru, umeona bwana, paredi kubwa, na mwaka huu walitaka kufanya paredi iwe babu kubwa. Ile basi nasikia kwanza limerudia na manga kutoka Uganda. Ile basi mimi niliwaambia, lakini katika mitandao nikizungumza na nyinyi niliwaambia Simba mwaka 93 baada ya kufanya mkakati wa kusema tushinde mechi kwanza tuchukue kikombe, wakaanza kupanga mambo ya sherehe. Na mimi niliwaambia, nafikiri clip zangu za nyuma nilizungumza, Yanga msipange sherehe kwanza, umeona bwana, mpaka mlete kombe la shirikisho. Umeona, kwa bahati mbaya kombe la shirikisho hawakulileta, wameleta medali, sio mbaya, sifa kwa klabu yao ya Yanga na vile vile kwa nchi yetu ya Tanzania ni moja hapo. Sasa hivi Waarabu watuogopa, ndio maana wanatufanyia balaa lote huko nje, wanatuashia mafataki, wanatuashia mimoshi hapa, wakija vile vile tukifanya sisi, umeona, tunazuiliwa, tunaambiwa msifanye hivi. Umeona, Yanga wamefanya kidogo tu, mashabiki wao wamepigwa faini. Umeona, sasa vitu kama hivi havipendezi kwenye mambo ya michezo, wanatutoa saa ingine kwenye michezo. Umeona, wakianza kurusha mafataki na mabaruti yale, utasema uwanja Mkapa ndio kuwaka moto.
Naona wakati Yanga inaendelea na Omwa pale Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa fainali, Mzee Mchachu ukaingia, shangwe likaamka. Watu wakasema, wengine wanasema Mzee Mchachu amekuja kubana, wengine Mzee Mchachu kama anakutusupport vile.
Mimi sikuja kubana bwana. Toka mwanzo na boys nini mwana bwana, nilikuwa nikiwa support mwana bwana, nikiwatakia kila la heri, kwa sababu mimi mtu wa michezo, mtu wa sports. Na siku hiyo nimekuja amenishangilia sana. Baadaye tena najua binadamu kutoka bahati mbaya amekosa kikombe, wakaanza kusema oh, wewe Muchachu wewe umekuja kututia nuksi, ndio maana tumefungwa 2-1. Sasa rafiki yangu, mimi naalikwa mwana, mimi naalikwa mwana, naalikwa na rais wa Yanga mwana bwana, enzi analalika mwana bwana. Sasa leo mimi katika mwaliko nikatae, hata kama kwa Ikulu nimealikwa, mbona viongozi wa Simba walikuwepo na mimi kwa nimealikwa siku hiyo, nikitafuta suti yangu moja ilikuwa imekaa siku nyingi, nikaitia na tai na nini, mwana bwana, mbona mzee Mpilipili alikuwepo na mimi siku hiyo pale nikiwepo pale Ikulu, watu wa mama mmoja akasema, namuona mzee Muchachu yule, mwana bwana, mwana, lakini sikualikwa.
Naona ulikaa na tajiri pale, Kansela Salah, kama mnanong'onezana pale.
Mwana bwana, mimi simekwambia mimi mtu wa mpira bwana, nilikuwepo na Salah pale kuzungumza zungumza vipi, lakini ule mchezo nilipouona jinsi.